Ukraine isingethubutu kamwe kufanya operesheni kama uvamizi wake katika mkoa wa Kursk wa nchini Urusi bila msaada wa Marekani na NATO. Katibu wa zamani wa Baraza la Usalama Nikolai Patrushev amesisitiza, akiituhumu Marekani kuwa na jukumu katika shambulio hilo. Wiki iliyopita Ukraine ilianzisha shambulio lake kubwa zaidi kwenye ardhi ya Urusi tangu kuzuka kwa mzozo mnamo Februari mwaka 2022. Maafisa wa Magharibi wameeleza kuunga mkono uvamizi huo katika mkoa wa Kursk, lakini walikanusha kuwa na ufahamu wowote wa awali kuhusu operesheni hiyo. Madai ya uongozi wa Marekani ya kutohusika na vitendo vya Kiev katika mkoa wa Kursk hayalingani na hali halisi. Bila ushiriki wao na msaada wa moja kwa moja, Kiev isingethubutu kuingia kwenye ardhi ya Urusi, Patrushev ameiambia Izvestia katika mahojiano yaliyochapishwa Ijumaa. Mshauri huyo wa Rais Vladimir Putin, ambaye hivi karibuni ameteuliwa kusimamia mkakati wa bahari wa kimataifa wa Urusi, alisisitiza kuwa Magharibi imeweka utawala wa jinai katika uongozi wa Ukraine, huku nchi za NATO zikisambaza silaha kwa Kiev, wakufunzi wa kijeshi na ujasusi wa mara kwa mara, huku akidhibiti vitendo vya neo-Nazi. Shirika la habari la Urusi la RT News limesema kuwa operesheni katika mkoa wa Kursk pia ilipangwa kwa ushirikiano wa NATO na huduma maalumu za Magharibi. Pia limeripoti kuwa maendeleo ya vikosi vya Kiev yalikomeshwa haraka na vikosi vya Urusi, ingawa bado wanadhibiti baadhi ya makazi katika mkoa wa Kursk. Kulingana na gavana wa eneo hilo, takriban raia 12 wameuawa na wengine 121 kujeruhiwa kutokana na uvamizi huo na kulazimisha zaidi ya wakazi 120,000 kukimbia. Kitendo hiki cha jinai kinatokana na matarajio ya kuanguka kwa karibu kwa utawala wa neo-Nazi wa Kiev, alisema Patrushev, akiongeza kuwa wakazi wa Ukraine wanateseka kwa ajili ya maslahi ya Marekani kwa kuwa Marekani imegeuza nchi hiyo kuwa mradi wa kijeshi dhidi ya Urusi. Maafisa wa Urusi wamesema kuwa kwa kushambulia raia katika mkoa wa Kursk, Kiev imeondoa nafasi yoyote ya mazungumzo ya amani, lengo ambalo maafisa wa Ukraine wanadai uvamizi huo unayaleta karibu zaidi. Moscow imeelezea mbinu za kijeshi za Kiev nchini Urusi kama ugaidi, huku ikisema kuwa mataifa ya Magharibi yanayowapa silaha Kiev yanashiriki katika kuwajibika kwa unyama unaofanywa na vikosi vya Ukraine. Juhudi za Washington zimeunda masharti yote kwa Ukraine kupoteza uhuru wake na sehemu ya ardhi zake, ikiwa ni pamoja na zile zinazotamaniwa na washirika wengine wa Marekani, aliongeza Patrushev.
Get in the know, come on and get with us. We've got